Humu ndani kuna mtoto wa miaka 11 anakiwasha hatari. Humu ndani kuna wengine pikipiki ziliwatupa hatari, ajali za hapa na pale. Humu ndani kuna watu walikuwa wananyoosha kama wako lami hivi. Nasema hivi, humu ndani hadi bodaboda walikuwa na mashindano yao, njaa mwanzo mwisho. Sasa usitazame pembeni, picha ndio kwanza linaanza. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka,
Jina yangu ni Colin Simonson na nilizaliwa Arusha, Tanzania.
na haya ndio maajabu yake. Na huyu ndio baba yake mzazi, anaitwa Caleb.
Caleb Simonson.
Na haya ndio maajabu yake.
Hapa.
Hizi ni ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro yalikofanyika mashindano ya pikipiki ya KilimanjaroVassoEnduro2023, ambapo miongoni mwa washindi kwenye tatu bora ni huyu Collins Simonson, mtoto wa miaka 11 ambaye mwalimu wake wa pikipiki ni baba yake mzazi.
Baba yangu nimejifunza mimi alafu nimeanza miaka 2.
Miaka miwili. Ulianza ukiwa na miaka miwili?
Ndio.
Hiyo ilikuwaje hiyo?
Sijui, baba amefundisha mimi alafu nimeelewa.
Familia yetu tumecheza na pikipiki tangu hata mimi nilikuwa miaka 4 tu, nilikuwa kwenye familia ya pikipiki. So wakati yeye alizaliwa alikuwa na pikipiki kujaribu tu. So kila mara anajaribisha. Alianza na baiskeli ambao tu akapata balance, alafu akaruka haraka tu kwenye pikipiki, akazoea tu akaenda.
Collins alishika namba 2 kwenye mashindano ya mwaka huu kwa upande wa intermediate.
Nafasi ya pili inakwenda kwa Colin Simonson. Yeye amefanya lap 11, ametumia dakika 204 na sekunde 45.
Mtoto huyu alikuwa kivutio kikubwa na kupata shangwe la watu wengi kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya, huku umri wake ukiwa mdogo tu. Ni mtoto wa darasa la 6 na tayari hapa alipo ameshajua anataka kuwa nani.
Ninataka kuenda Holanzi na kuendesha pikipiki hapo.
Baba kama baba, anajisikiaje kucheza pikipiki na mwanaye?
Ni safi. Pia inatisha kidogo, lakini unalinda wewe mwenyewe, lakini pia unawaza mtoto wako wakati kucheza, so tofauti kidogo, lakini na furaha akifika yuko mzima. Anapenda kuendesha pikipiki, anampa furaha, wala simsukumi kufanya mazoezi, anapenda kufanya yeye mwenyewe. Na inaonekana yeye ana skill set ambaye labda amezaliwa naye, sijui, lakini ni kweli naona ana uwezo.
Kuna ujuzi wa Collins baba yake mwenyewe hamkutii.
Kwenye track, aina ya track ya ndogo ndogo ananishinda hata mimi, anapiga kona ananipita baba.
Caleb ambaye shughuli yake kubwa ni kujihusisha na biashara ya utalii kupitia kampuni ya Serengeti Select Safaris. Yeye na familia yake wana asili ya Marekani, lakini wengi wao wamezaliwa kwenye nchi za Afrika ambazo ni Kenya na Tanzania.
Nilizaliwa Kenya, nimekulia Tanzania, Arusha. Hata baba yangu alikuwepo na grandfather yangu huyu hapa amezaliwa Kenya, lakini amekaa hapa, ana miaka 98 sasa. So familia na historia kubwa hapa Tanzania na Kenya. Tunapenda moyoni kwa hapa. Nyumbani ni hapa kwetu.
Safi kabisa. Lakini asili ni
Asili ni American.
Ni Marekani. Sehemu gani Marekani?
Hata sijui.
Haujawahi kwenda kabisa?
Si, nimeenda kusoma tuseme labda New Mexico, nilienda kusoma chuo. Lakini nyumbani kama nyumbani ni hapa.
Ni hapa.
Lakini
Okay. Primary ulisoma pia hapa?
Hapa hapa mpaka chuo nikaenda miaka 6 New Mexico, Albuquerque, New Mexico, nikarudi hapa.
Okay.
Tafuta kazi.
Caleb ndiye mshindi wa kwanza kwenye mashindano haya kipengele cha expert.
Amefanya lap 11, ametumia dakika 194 na sekunde 31.
Asante kwa kuitazama YouTube ya Millard Ayo.
Endelea kukaa na mimi ripota wako Millard Ayo nikiripoti kutokea Kilimanjaro. Kuna mengine yanafata. Usiondoke wala kuangalia pembeni. Kuna miamba mingine na kukutanisha nayo muda sio mrefu. Mmoja anaitwa Simon Vitalis. Mwingine anaitwa Kevin Gabriel.
Kelvin Gabriel Akio.
Kunaye Michael Simau, mshindi wa mashindano ya Toyo.
Nafasi ya kwanza.
Kaimu mwenyekiti Gerard Michael.
Asante sana.
Na wakali wengine waliopiga hasira na njaa kwenye mashindano haya. Na kuna ambao pia walipata majanga, ajali za hapa na pale, utawaona. Baada ya maelezo hayo mafupi, sasa ni muda wa kutazama show ya Collins na baba yake Caleb na kukutanisha na sehemu ya walichokifanya kwenye mashindano haya. Huyu mwenye pikipiki namba 37 ndio mtoto Collins mwenyewe. Hiki kipande kinachofuata ni kama Collins na baba yake waliambizana hivi kwamba wakipita hapo wapite na 100.
Umri mdogo sana, sisi ndio akisogea sogea kidogo sasa.
Hivyo ni vipisi tu vya baadhi ya sehemu ambako mtoto Collins alikiwasha. Sasa hivi tumtazame na baba yake Caleb alivyonyoosha goti. Kuna sehemu Caleb alinyoosha goti akazalisha na vumbi la kutosha. Lakini wengine hawapiti na spidi hiyo.
Hapa.
Kabla ya kuipata tatu bora kwa ukamilifu wake na kuona jinsi Toyo nao walivyokimbizana, hizi ndio ajali 5 nilizozishuhudia. Hazikuwa ajali mbaya kwamba zimejeruhi watu ama vipi, lakini pikipiki zilianguka. Mtiti ulikuwa mzito, sio kitoto. Ajali namba 5 ni hii. Mwamba pikipiki ilimlemea na kuteleza, ikaanguka.
Sogea, sogea, sogea. Wachukua hizo eh. Wakaseni kaza kaza hapo basi.
Ajali namba 4 ni hii. Huyu Masud mtu kazi alikuwa amekipangusa kilima fresh tu, lakini wakati anataka kukiacha sasa akaitwa alale kwanza. Ajali namba 3 ni mshiriki ambaye anaonekana kwa mbali mbele ya huyu. Alitembea fresh tu, lakini ile anataka kukiacha kilima akaitwa. Akaambiwa tulia mzee, salimia wazee kwanza. Hesabu zikahepa, pikipiki ikapepea. Sasa ni ajali namba 2. Huyu mkali mwenye pikipiki namba 25 kapigana kote alikotoka. Alikuwa zake fresh tu na hana noma na mtu wala nini, lakini akakutana na mawe ndiyo yananoma na yeye. Wewe.
Hiyo ndo hustle, hiyo ndo hela. Mjomba, hiyo ndo hela. Ndio hela, si ndio? Saidia kufanyaje? Maisha kwa mado. Njoo kuta mbele, kuta mbele hapo. Kuta hapo. Twende.
Tuitazame ajali namba 1 sasa. Mwamba mwenye pikipiki namba 32 alipaa zake angani fresh tu, akajikuta enduro ni yake, upepo kaupatia na kijiji ni chake, ila alipotua sasa akajikuta bike haiko kwake na kuchoropoka ni juhudi zake. Hakika KilimanjaroVassoEnduro2023 ilikuwa ya kipekee. Hii ndio tatu bora ya vipengele vyote vitatu: bodaboda kwenye raundi za Toyo, intermediate pamoja na expert.
Ule wakati wa kutoa zawadi umewadia. Tutaanza na bodaboda. Nafasi ya tatu, Fredi Stefano, pikipiki namba 4. Alikuwa na jumla ya lapu 32. Alitumia dakika 60 na sekunde 38. Nafasi ya pili inakwenda kwa Dismas Josephat, pikipiki namba 7. Amefanya lapu 33, Ametumia dakika 60 na sekunde 48. Nafasi ya kwanza upande wa bodaboda inakwenda kwa Michael Sumau, pikipiki namba 15. Michael amefanya lapu 34, ametumia dakika 61 na sekunde 21.
Huyu anawahesabu hapo, anaenda kuwakuta pale tena. Amewahesabu.
Ile namba 3 ndo ametoka sasa hivi.
Kwa majina yangu naitwa Michael Emmanuel Sumau, mkazi wa Arusha Usa River. Leo nimefanikiwa kushinda nafasi ya kwanza. Starting point kwa kweli niliachwa kwa sababu kuna jamaa alianguka mbele yetu. Kwa hiyo nikawa kama mtu karibu wa mwisho. Lakini kutokana na focus na moyo kuendelea kuzunguka, basi nikajikuta tu nimefika nafasi ya kwanza.
Unafanya kazi ya bodaboda?
Hapana, mimi ni fundi bodaboda.
Ni fundi bodaboda. Hongera sana. Hii ni mara yako ngapi kushiriki mashindano kama haya?
Hii ni mara ya 4.
Umekuwa ukishinda pia zilizopita?
Hapana. Wewe unaingia uwanjani pikipiki inaharibika, basi unakuwa umeshinda.
Kwa hiyo leo ndo mara yako ya kwanza kushinda. Hongera sana mzee baba.
Asante.
Ola ameachwa kama raundi mbili.
Cheki kule.
Namba 3 na namba 15. Sasa atamsaidia mwenzake.
Anyanyue baiki.
Kuta sasa.
Namba 3 na namba 15 huyu. Namba 3 huyu. Namba 15 ametembea.
Ametembea.
Hapo kumpata tena ni ngumu.
Kumpata basi. Kumpata mpati tena.
Kumpata hapo ni ngumu. Kwa
Tunakwenda kwenye intermediate. Nafasi ya tatu imechukuliwa na Liam Miller. Amefanya lap 10, ametumia dakika 201 na sekunde 10. Nafasi ya pili inakwenda kwa Colin Simonson. Amefanya lap 11, ametumia dakika 204 na sekunde 45. Na sasa ni nafasi ya kwanza inakwenda kwa Diamond Muhammad. Yeye amefanya lap 11, ametumia dakika 193 na sekunde 19. Tunakwenda kwenye kategori ya expert. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Kevin Schmitz. Yeye amefanya lap 11, ametumia dakika 205 na sekunde 59. Nafasi ya pili inakwenda kwa Simon Vitalis. Yeye amefanya lapu 11, ametumia dakika 197 na sekunde 4.
Nafasi ya pili kwenye expert, yani mashindano magumu. Mimi ni fundi, nafanya pimping na pimpu pikipiki Arusha nzima.
Okay.
Ndo kazi yangu kubwa. Hamna mtu ambaye amjui Simon Bike.
Nafasi ya kwanza inakwenda kwa Caleb Simonson. Amefanya lap 11, ametumia dakika 194 na sekunde 31.
Katika mashindano haya ameshiriki pia mwamba mmoja aitwaye Kevin Gabriel Akio. Ni mmoja kati ya wakali wa pikipiki Arusha kwa sasa. Alishika nafasi ya kwanza kwenye raundi ya kwanza. Mziki wake ulikuwa mzito na aliwaburuza wengine wote.
Huyu ni Kei huyo. Huyo sio Kei huyo? Eh, ni Kei huyo.
Raundi ya kwanza alikuwa wa kwanza ndiyo, lakini raundi ya pili hakuingia hata katika tatu bora, akashika nafasi ya 4. Utajiuliza nini kilimtokea?
Mafuta yaliisha kabisa, kwa sababu nimeshakaribia kabisa kushika nafasi nzuri, lakini mafuta kuisha, wakaendelea kunipita. Kwa mimi
Inakuwaje mpaka mafuta yanakuishia?
Kuna watu tulikubaliana nao tuweke mafuta labda kwenye lap 4, lakini sasa mimi sikuwaona sehemu tulipokubaliana. Kwa hiyo ikabidi niendelee kama nitamaliza, kwa sababu ilikuwa imebaki kama mzunguko mmoja. Kwenda huko nikafika katikati huko ndo ikaishia hapo hapo. Kwa hiyo nikakosa namna.
Ni pikipiki gani akiipata sasa hivi hamna rangi wataachaona?
Kupata pikipiki ya mwaka huu 2023. Kwa sababu wenzetu hapa wana pikipiki za enduro, tenki kubwa, ambao mafuta yake kuisha ni ngumu kidogo. Labda yanaingia lita 10. Sisi tunatumia pikipiki za motocross ambao ni lita 7, 6 point kadhaa hapo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema tunazunguka nao. Motocross na enduro ni vitu viwili tofauti.
Pikipiki ambayo unaitaka ya mwaka huu ni aina gani? Na inauzwaje?
Pikipiki ni hela nyingi sana. Kama milioni 30 huko kwenda 40 mpaka maushuru.
Okay.
Ya, ukipata Yamaha inakuwa nzuri sana.
Mashindano ya pikipiki kama haya yanawezaje kuwa ajira? Yanawezaje kumuingizia pesa mshiriki kama yeye?
Sisi tumeanza kwenye toyo muda mrefu. Tukawa tunacheza cheza hivyo hivyo, tunapata mapromotion ya kampuni kwenda kufanya kazi, tunaingiza kipato kidogo. Na tukicheza race kama hivi, mimi nimeshashinda mara nyingi. Kwa hiyo kuna vi hela hela kidogo tunapata pale.
Mpunga.
Trophy unapata. Kwa hiyo yani mambo yanaendelea tu kwa vizuri.
Ukiachia hawa walioshinda kwenye tatu bora, hawa ni washiriki wengine ambao pia waliparanganya kwa uwezo wao. Hawakushinda au hawakuingia kwenye tatu bora, lakini walipiga njaa ya hela yote na kutoa show kali pia. Kwa ufupi, show ya bodaboda ndio ilikuwa hivi.
Ola ameachwa kama raundi mbili.
Cheki kule.
Aje doka.
Sasa wasaidiane.
Nani atamsaidia mwenzake abaki chini?
Namba 3 na namba 15
Sasa atamsaidia mwenzake hapo.
Anyanyue baiki.
Kuta sasa. Namba 3 na namba 15 huyu. Namba 3 huyu. Namba 15 ametembea.
Ametembea.
Hapo kumpata tena ni ngumu.
Kumpata basi. Kumpata mpati tena.
Haizi muona. Kumpata hapo ni ngumu. Wa. Cheki ola mahali ola yule.
Huyo.
Hiyo ni sehemu tu ya show ya bodaboda. Sasa tunahamia kwa intermediate na expert.
Kelvin ndio yuko wa kwanza kweli ya mwezi amini. Huyu ndo wa kwanza. Wa kwanza huyu. Oya, oya. Yeye huyu sana.
Ashakatwa tena kele bwe.
Eh.
Umeenjoy show ya KilimanjaroVassoEnduro2023 hapa Ayo TV. Huyu ni Gerard Michael ambaye ni kaimu mwenyekiti wa Arusha Motorbike Sports Club. Anahitaji changamoto kubwa kwa mashindano kama haya ya pikipiki.
Changamoto kubwa katika mchezo wa pikipiki ni eneo maalum la kufanyia mchezo huu. Hii ni farm field ya Mzee Fonsi Vaso. Anajishughulisha na masuala ya kilimo, lakini ameamua kutokana na kuinua mchezo akaamua kujitolea eneo lake ili mchezo huu uweze kufanyika. Kwa hiyo changamoto hapo ni kwamba eneo rasmi la kufanyia mchezo huu wa motorsport ndio changamoto kubwa. Kwa hivyo basi tunaiomba serikali iweze kuliona hilo, kama ambavyo inajiwekeza katika viwanja vya mpira, viwanja vya netiboli, basi ikumbuke pia kuwekeza katika mchezo wa pikipiki. Mchezo huu umetoa ajira kwa vijana bodaboda, lakini pia vile vile mchezo huu unakuza vipaji vya watoto. Leo tumejionea watoto wameshiriki, tumeona kabisa wakati tunatoa trophy kuna watoto wadogo. Kwa hiyo tunavyojenga kizazi kichanga tunakuja kupata product kubwa wanapokuwa wakubwa na wenyewe.
Kutoka Kibosho, Kilimanjaro, mimi ni Millard Ayo, Ayo TV.